Twende swali la pili.
Enda lingine.
Kuna mavazi ya Kisayuni. Haya mavazi ya Kisayuni mimi siyajui ni gani wala sina elimu. Naomba nielewe ni mavazi gani na yanavaliwa wakati gani na yanavaliwa na wakina nani?
Mavazi ya Kizayuni.
Naam, nisikia kitu kama hiyo.
Kizayuni.
Maana
Ulisikia wapi?
naomba unijibu kwanza yako.
Ni andiko, mimi najibu maswali yameandikwa kwa Biblia. Mavazi ya Kizayuni ambayo wewe uliona kwa gazeti, mimi hiyo siwezi jibu. Wewe nisomee kwa Biblia, niambie haya ni mavazi ya Kizayuni mwalimu. Alafu mimi nikujibu.
Nimekwambia mimi sina elimu.
Sasa
Tunasikiza tu kama venye mnatuambia tukikaa kwenye viti.
ulitoa wapi mavazi ya Kizayuni?
Kwa maana imeambiwa wanawake wetu wavae vizuri.
Eh?
Haya mavazi ya Kisayuni nasikia ni mavazi mazuri, mimi siyajui.
Mavazi ya Kizayuni ulitoa wapi?
Ndio mimi nasikia walimu wakitoa.
Kwanza, kitu ya kwanza, Zayuni ni nini?
Sasa mwalimu, mimi nimekwambia sina elimu, nataka nijue.
Sasa ungeuliza swali ambalo liko katika Biblia. Katika Biblia kuanzia Genesis chapter 1 mpaka Revelation 21 hakuna mahali kumeandikwa mavazi ya Kizayuni.
Kwa hivyo katika Biblia imeruhusu wamama waende kanisani na miniskirt.
Kuvaa miniskirt. Miniskirt ndio vazi la Zayuni.
Nusu ndio mimi nimeuliza.
Eh? Nasema miniskirt ndio vazi la Zayuni.
Umesema mavazi ya Kisayuni, mwalimu wangu huyajui.
Ungenisaidia nielewe ni yapi mavazi ya Kizayuni yapi?
Nimekubali. Nimetangulia nikitamka ya kwamba sina elimu. Sina elimu.
Sasa umejuaje mimi naweza kuwa na elimu, sawa? Lakini mavazi ya Kizayuni mimi sijayasoma kwa Biblia.
Sawa mwalimu, nimekubali hujayasoma kwa Biblia.
Naam.
Ila kulingana na hali halisi ya ibada, tumeruhusiwa wamama wetu waende kwa kanisa na viminiskirt.
Miniskirt. Ukisoma katika maandiko matakatifu ambayo ningependa sana uweze kuwa mwanafunzi mzuri.
Naam. Naam.
Adamu na Hawa si walikuwa na uhusiano na Mungu?
Naam. Naam.
Alafu akafanya nini?
Sijui walifanya nini.
Nisomee 3:3 kuanzia 8 hapo. Mwanzo.
Haya, swali bado inabaki pale 3:8. Inasema Mwanzo 3:8.
Wewe umeona siku moto.
Yusufu Auda mathematics. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustanini, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi?
Sasa sijui kama anasikia, naona ni kama ameenda sokoni kidogo.
Anasikiza.
Aha.
Swali pale pale. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Aha. Naam. Aha. Aha.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Aha.
Je, umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Aha. Aha.
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Aha. Aha. Mpatie mic. Mpatie mic.
Haya mwalimu.
Ukisoma maandiko hayo yanasema Adamu na Hawa walikuwa na Mungu alikosa kuja kwao.
Naam. Uchi. Hakukosa kuja kwao.
Alikuja.
Alikuja.
Akafanya, aliongea na wao.
Alikuwa anamuuliza uko wapi? Akasema
Hata akiwa uchi Mungu bado alikuwa anakuja. Kwa hivyo hata ukiwa na miniskirt Mungu anaweza kataa kuja kwako.
alikuwa. Mwalimu, kulingana na ulimwengu wa sasa, si ulimwengu wa Adamu na Hawa.
Naam.
Mambo yanaenda na kubadilika.
So Adamu na Hawa na mimi ambaye niko hapa, ni nani aliye na uhusiano wa karibu na Mungu?
Sawa, nimekubali ni Adamu na Hawa. Je, tunaweza enda uchi kanisani kulingana na hii andiko?
Adamu na Hawa. Unaweza enda uchi kanisani? Sasa umeuliza swali nzuri sana.
Naam.
Huyu aweza kuwa mhadhiri mzuri huyu
Unaweza enda uchi kanisani
Kulingana na andiko?
akasilimu.
kulingana na andiko?
Naam.
Aweza kuwa mhadhiri mzuri sana.
Na mimi nimekuuliza swali rahisi pia.
Sawa mwalimu.
Je, unaweza kuwa umevaa vazi nzuri ukafikisha hapa na uwe muuaji?
Haijalishi.
Nasema kuna uwezekano.
Tuko kwenye ulimwengu, tuko kwenye mambo ya ibada.
Kuna uwezekano. Nauliza wewe, kuna uwezekana uwe na vazi limefika hapa na wewe ni mwizi?
Inawezekana ndio.
Sasa kuna uwezekano kwamba huyu mtu ambaye pengine yeye yuko uchi lakini ana roho nzuri, na huyu mwingine ambaye ana vazi na ni muuaji, Mungu ataenda na nani?
Samahani, naomba tutulie kidogo. Naomba tutulie kidogo.
Mwalimu wangu, Yusufu kitu anachokifanya ni ukora. Yusufu bana amekuuliza maswali, anakuuliza je, kulingana na ile andiko la Adamu, je, mnaruhusiwa mkaenda kanisani uchi aura tupu tupu na dhakari yako inapiga
Si mambo ya roho, mambo ya roho ajue ni Mungu.
Kama hajakuuliza ikiwa mtu amevaa.
Mzuri ni muuaji. That is not the question.
Hiyo ni mambo ya Mungu, roho yake.
Mujibu tu.
Ngoja.
Roho Mungu ndio anajua.
Nimesikia anasema kwamba unaweza enda kwa kanisa ukiwa
Kulingana na andiko.
Enda mpaka muda. Yusufu, wacha hii mentality ya kubishana. Huyu jamaa anauliza tu maswali matatu. Akikuuliza, je, mumeruhusiwa kwenda kama Adam kanisani aura? Sema ndio au hapana. Andiko hili, unajua yeye hajakuja kubisha, amekuja kufundishwa. Sasa lakini wewe unapomzungusha, oh, vazi unaweza vaa, unafanya dhambi, hiyo sio kusudi. Kusudi anakuuliza katika mambo ya utaratibu. Lakini asanti sana kwa sababu muda umeisha. Rafiki yangu Alfa, sijui kesho utapata nafasi, huyu aje mapema. Nataka umkamue kabisa mpaka atie.
Wacha nitajua kesho Mungu akijalia nitakuwa vipi, nitakuwa wapi, kama nitakuwa mtaani kama leo, huwa nahudhuria.
Lakini sasa mimi nataka uwe jaji. Ulipokuwa unaniuliza swali, mimi nilikuwa najibu namna gani?
Chenye hujui umeniambia hujui.
Na ile ninajua, huyu anapokujibu umeelewaje?
Umenijibu. Bado sijapata majibu yangu kamili.
Anafanyaje? Huu ndio Ukristo.
Nataka nipate majibu nichukue uamuzi mmoja.
Ndio.
Hiyo ndio shida yangu.
Very good. Kwa hivyo Yusufu huyu anapokuuliza maswali, haulizi kubishana.
na mimi sikujibu kubishana, nimekuonyesha mavazi ambayo hata kwa Qur'ani hauwezi yapata. Huyu anajua kofia ile amevaa, chepeo ya uokovu.
Mwalimu amenionyesha mavazi katika kitabu, mavazi ya kiroho, si mavazi ya kimwili.
Haya ya kiroho hayako ndani ya Uislamu, hayako ndani ya Uislamu.
Yeye
Muislamu ana kanzu ya nje, lakini mavazi ya kiroho Muislamu yuko uchi. Kwa hivyo amevaa ya nje, lakini ndani ni uchi.
Sawa mwalimu.
Hii ni maoni yake ndugu yangu, hii ni maoni yake kwa sababu anajua aya inasema kuna libasu takwa, mavazi ya nini? Ya ucha Mungu. Wewe unajua, lakini ngoja taratibu.
Yanakaaje?
Huyu hajakuuliza Uislamu, alikuwa anakuhoji Ukristo. Ukitaka mavazi ya ndani ya takwa, ungekaa pale uniulize mimi mwalimu. Wewe huwezi tufundisha, wewe girl huwezi tufundisha Uislamu. Huyu anakuuliza Ukristo, unakushinda vipi utufundishe Uislamu?
Ameongea mambo mengi sana, lakini jumla ya mambo haya yote, nipatie maiki kijana yangu kidogo tu. Umetafuta kujua habari za Kiislamu na umetaka pia kujua habari za Ukristo. Na mimi sasa ningependa kuuliza kaswali kadogo.
Uliza mwalimu.
Nieleze kuhusu imani yako. Imani yako ni ipi?
Haya sasa ni siri yake.
Mimi niko katikati mwalimu, si Mkristo wala si Muislamu.
Inaitwaje hii katikati? Katikati
Mimi ni pagan.
pagan.
Naam, nasikia wanaitwa hivyo wasiokuwa na dini.
Pagan. Wanafanya ibada.
Sina ibada yoyote maana sijapata elimu ya kuniongoza nifanye ibada aina gani.